Isaya Besi ni Mwakilembe.
Mwandagasia mimi Mpoki Buya.
Naam, unaendeleaje huko?
Mimi niko vizuri bwana. Hofu na mashaka ni huko kwenu.
Na huku tuko Ukraine. Bado niko huku Ukraine.
Ehe.
Bado naangalia hali inavyoenda.
Ndio.
Wanasema siku zote bora kujenga ukuta kuliko kufanyaje? Kuziba ufa wanasema.
Usipoziba ufa utajenga ukuta.
Usipoziba utajenga nini?
Ukuta.
Ukuta. Lakini kifupi ni kwamba mambo huko Bakhmut ni mpekeche mpekeche.
Mhm. Kwa nini?
Mambo ni magumu mno. Watu wamechalala.
Eh.
Watu wamechalala Mwakilembe.
Aha.
Kuchalala ni kuchanganyikiwa.
Ah.
Kuchalala ni kupagawa. Kuchalala ni umekosa mwelekeo. Watu wamechalala.
Shida
Shida ni kipigo cha Vladimir Putin.
anaendelea kuwatwanga.
Bakhmut Mwakilembe ni kama vile Sodoma na Gomora.
Eh.
Sodoma na Gomora ni afadhali. Yaani kama vile Bakhmut imechomwa, imeungua.
Aha. Eh.
Bakhmut imeungua Mwakilembe. Nipo mimi naangalia, nashuhudia kwa macho yangu.
Eh.
Nikiangalia Bakhmut Mwakilembe imeungua.
Mhm.
Isai, yani hamna maisha Bakhmut.
Tena.
Kama ilivyo Soledar kule.
Mhm.
Kumbe huyu bwana Urusi anapiga anachakaza.
Mhm.
Yaani anapiga mji, anafumua vijiji, anafumua, anapiga, anachakaza. Yaani kama vile Mungu amepitisha laana.
Hey, hey.
Mwakilembe niko kwa Bakhmut kwa kweli, nataka nirudi Tanzania.
Bora urudi bwana.
Nataka nirudi Tanzania Mwakilembe.
Eh.
Kwa sababu huku niliko kwa kweli hapana. Ni kama laana imeshushwa hivi, ama kama moto ulipita kwa juu ukaunguza nyumba kila kitu na watu wake.
Lakini kumbe ni mabomu haya.
Makombora yanaharibu sana. Ni magofu tu. Huku Bakhmut ni magofu tu, ni kama vile ni magofu ambayo wataishi. Yaani kama alivyosema nitageuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu.
Eh. Aha.
Alikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha aliposema kwamba atageuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu.
Eh.
Wengi wakafikiri jamaa anatania, kwani huyu ni mzee wa biti. Alikuwa anamaanisha kwamba nitageuza kuwa chaka la mbwa mwitu.
Mhm.
Au jamaa ni hatari sana.
Putin huyo.
Binadamu nusu miungu ama nusu siseme ni kiumbe gani.
Eh.
Kwa jamaa ana nguvu fulani vya ajabu.
Aha.
Kumbe alivyowaambia wazungu wakajua yule jamaa anageuza. Yaani ndani aliposema nitawageuza Ulaya kuwa chaka la mbwa mwitu. Wakilembe hiyo kauli naikumbuka.
Naikumbuka na alisema nina uwezo wa kuifanya Ulaya yote ikawa majivu, ila hatutaki kuishi peke yetu. Nakumbuka hiyo kauli.
Hiyo kauli ni nzito sana.
Aha. Kwa hiyo sasa Bakhmut ndo unapata taswira ya kile alichokuwa nakiongea.
Nimegundua sasa hivi. Yaani nilikuwa naongea kipindi kile kama kwanza alisema nitawarudisha kwenye ujima, nikajua huyu jamaa anaongea, utamrudishaje mtu kwenye ujima? Miaka imeshapita. Kumbe jamaa anakurudisha kwenye ujima tu chape. Huyu bwana sio mtu wa kawaida ise.
Sasa kwa namna ulivyoona hapo, alafu huyu bwana Ramzan Kadyrov mkuu wa Chechnya anamuita baba Putin mtakatifu wa vita.
Mwakilembe sio mtu wa kawaida.
Unaona kweli ana utakatifu wowote kweli wa vita sasa?
Huyu ni mtakatifu.
Eh.
Huyu sio mtakatifu wa vita.
Eh.
Huyu ni baba wa vita duniani.
Eh.
Ni baba.
Eh.
Baba mbona utakatifu kidogo na lakini kwa mtazamo wa Kadyrov anamfahamu kwa sababu tulipigana naye.
Eh. Ndio.
Baba yake Kadyrov, baba yake Ramadhani Kadyrov, baba yake sawa,
Uh-huh. Mzee Kadyrov mwenyewe sasa.
Mzee Kadyrov mwenyewe aliingia vitani na Putin 94 na Urusi 94,
Eh. Eh. Uh-huh.
vikapigwa mpaka 96. Tena sio akapumzika.
Eh.
Miaka ya 2000 ikaanza tena,
Hapo Putin akiwa yuko madarakani sasa.
yuko madarakani mpaka mwaka 2007.
Putin mwenzako 2007 hajakaa sawa, akavamia Georgia,
Eh.
kapiga Georgia vizuri mno.
Mhm.
Hajakaa sawa, kaingia Crimea, kapiga vizuri mno. Hajakaa sawa, yuko Ukraine, anaipiga vizuri mno.
Eh.
Kipigo kile ni kipigo cha mbwa koko.
Aha.
Hapana, sio jamani, mtu sio kawaida. Nimejionea sasa Mwakilembe, niko huku nchini Ukraine, ninaona kwa macho yangu.
Eh.
Maana mimi nilienda kipindi wako Soledar Wagner.
Okay.
Sasa tumetoka Soledar, kuna vijiji hapa katikati, vijiji vidogo vidogo hapa wamefyeka fyeka hapo, mzee wanapigana, utafikiri yani, kwa hiyo wanakimbia, unajua wanapiganaje Mwakilembe?
Eh.
Wanashambulia huku huku wanakufuata.
Du.
Hawashambulia wamekaa wanakupiga risasi huku wanakufuata.
Eh.
Ah, ni watu ni hatari. Wagner wazee na mzee mwenyewe Prigozhin.
Ehe.
Mwenye kiongozi ule kundi la Wagner Prigozhin yupo na yeye front.
Eh. Hatari.
Prigozhin unafikiri yuko Moscow?
Eh.
Ah. Kwani wewe unafikiri mmiliki wa kundi la Wagner yuko Moscow?
Ah ah.
Yuko Ukraine Mwakilembe.
Mhm.
Yuko front mzee, ni mwendo, ni chuma kwa chuma.
Eh. Eh.
Chuma kwa chuma wanasema ni cheche. Sasa huku sio cheche, chuma damu. Chuma damu.
Eh.
Chuma damu. Sasa Mwakilembe baada ya kuzungumza hayo, ndio maana Zelensky amechanganyikiwa.
Eh. Mhm.
Ndio maana Zelensky amevurugwa.
Eh.
Ndio maana Umoja wa Ulaya unajua wazi kabisa Zelensky hawezi kushinda.
Mhm.
Ila wanampa matumaini kama mtu mwenye virusi vya ukimwi. Wanajua hawawezi kushinda, wanampa matumaini.
Eh.
Tunakusaidia bio, tunakupa ndege usijali. Lakini wanajua kabisa hawezi kushinda kwa sababu Bakhmut yenyewe imeshaisha.
Mm.
Bakhmut kuna nini pale?
Hamna kitu.
Bakhmut kimebaki nini Mwakilembe? Imeshakwisha.
Mm.
Wanamfariji maskini ya Mungu.
Mhm.
Marekani anamfariji Zelensky na yeye.
Mm.
Macron anambia hivi Zelensky, mwambia jana. Jamaa Zelensky yuko Ulaya Mwakilembe.
Eh.
Zelensky ameenda Ulaya kusalimia ndugu zake, kusalimia wakubwa zake, mabwana zake, wafadhili, mabosi wake.
Eh.
Macron anasema tutakusaidia mpaka mwisho na vita utashinda.
Mhm.
Sasa aende yeye.
Aende yeye sasa.
Sasa kama una mume wako usijali utashinda, nenda wewe sasa.
Eh.
Nimesema Mwakilembe, ili Umoja wa Ulaya waweze kumshinda vita Vladimir Putin, inabidi wachukue 50% ya bajeti zao.
Aha.
Wachukue 50% ya bajeti zao, alafu wapeleke jeshi la watu 100,000.
Ehe.
100,000. Wapeleke helikopta zaidi ya 1,000.
Kitu ambacho hakitawezekana.
Vifaru wapeleke vifaru zaidi ya 40,000. Wapeleke drones, wawe na drones zaidi ya 5,000. Wote kwa ujumla wao, ligi isimame, waingie vitani moja kwa moja kama walivyo vile, wakajimalize huko.
Mhm.
Ndio labda huenda wanaweza wakamsumbua Putin kwa staili hiyo, huenda tena sio wanaweza, huenda.
Ehe.
Yuko Ulaya Zelensky ameenda kuwapigia magoti ndugu zake,
Eh. Eh.
ameenda kuwasalimia ndugu zake. Na kitendo cha Zelensky kwenda Ulaya,
Eh.
ameenda kule kwa sababu anajua hali ni mbaya.
Mhm.
Ameenda kule ameenda kuwaambia uhalisia kwamba waharakishe.
Mm.
Hala hala mwanangu,
Mhm.
hala hala mwanangu, nyumbani hali sio nzuri. Ndio hicho kinafanyika kule.
Eh.
Hala hala mwanangu, nyumbani huku tunachalala.
Mhm.
Kuchalala mwanangu Mwakilembe ni kupigika. Kiswahili hicho Mwakilembe.
Eh.
Kuchalala ni kuchoka, ni kupagawa, ni kuchanganyikiwa. Zelensky amechalala.
Mhm.
Na Mwakilembe cha ajabu, sasa hivi anapeleka watoto vitani.
Eh. Ndio ajabu hiyo.
Nimeona mimi na macho yangu watoto wadogo mwaka 14, 15, 16 ndio wamejaa kule vitani.
Eh. Mm.
Kwa kuwa watoto wameambiwa, kuna mmoja Mwakilembe amepigwa vibaya, amevunjwa miguu yote miwili, anahojiwa, anaulizwa vipi, unaionaje hali?
Eh. Ehe.
Anasema bora ningemsikiliza mama.
Ah ah.
Watoto wengi wanalalamika, wanasema bora ningemsikiliza mama.
Mama zao waliwakataza wasiende.
Mama zao waliwaambia msiende.
Eh.
Mama sasa hivi ni kamata kamata mtaani sasa hivi.
Ah, Kuwaingiza jeshini.
Unapita mtaa unakamatwa uende fronti.
Hey.
Sasa wanasema bora ningemsikiliza mama.
Sasa unakamatwa uende fronti kwenda kupigana na Wagner ambao wao wana mafunzo ya kikomando.
Ay.
Hey, yeah, kweli.
Yaani Mwakilembe huko Ukraine ni bora ningemsikiliza mama.
Eh.
Wanalia wanajeshi, bora mama yangu ningemsikiliza.
Mm.
Mama zao wanaambia watoto waondoke, wakimbie nchi.
Mm.
Ondokeni, kimbieni nchi.
Mm.
Watoto hawasikii, si wanacheza magemu.
Eh, eh.
Wanaenda, wakifika kule wanalia, wanapiga ukunga. Bora ningemsikiliza mama, ningepona.
Unaposema wanacheza magemu, yani yale magemu ya vita kwao wanaona na wao wanaweza wakafanya hivyo vitani.
Si wanahisi ni magemu.
Ah.
Hao watoto wetu Mwakilembe si wanacheza magemu, wanaita PS wenyewe, wanafikiri vita ni magemu, kumbe vita vya Urusi na Ukraine ni zaidi na vita vya Syria, vya Libya, vya Lebanon, vya Pakistan huko Afghanistan, ni tofauti mno.
Eh. Eh. Eh, PS. Eh. Eh. Eh.
Sasa wanahisi ni magemu yale.
Ndio.
Sasa wakifika kule wengine wanachokifanya, wakiona hali ni mbaya, wanaenda kujiunga upande wa Wagner.
Ha, tena.
Sasa Mwakilembe, kwani mimi nimekwambia niko huku. Niko mimi huku Ukraine, huku Bakhmut, naona
Eh.
wale watoto wadogo kuna ambao wameambiwa na mama zao, maana ukiwa upande wa Ukraine mwanangu kufa unakufa dakika 0.
Eh. Mhm. Mm. Eh.
Ukiwa upande wa Urusi unapona.
Eh.
Na wametangaziwa kwamba kwa usalama wenu, jisalimisheni.
Mm.
Sasa wale madogo wanakimbilia huku pana vile Wagner, kuna hela Wagner.
Eh. Mhm.
Wagner kuna hela na kuna usalama angalau.
Ndio.
Mnakuja kufanya nini huku? Mama wametuambia tuje huku. Wapewa mafunzo, waendelee na kupambana.
Eh.
Maana kama namna, lakini wanawekwa nyuma.
Eh. Eh.
Supply ya chakula, mafuta nini, wao wana supply.
Mhm.
Ila Zelensky yeye watu wadogo wameweka front.
Ndio.
Wanakufa kama kumbi kumbi. Mwisho wa siku analaumu watu.
Eh.
Amekamata viongozi wa dini. Mawaziri wamejiuzuru. Hali ni mbaya. Anachoma makanisa, anafunga na nini, anaharibu kila kitu chenye uhusiano wa Urusi.
Eh.
Kapiga marufuku lugha ya Urusi isitumike nchini Ukraine.
Eh.
Unawagawa watu, unategemea utashinda?
Ndio.
Labda ashinde na njaa,
Eh.
labda ashinde na nini? Na njaa, lakini sio kushinda vita.
Na njaa. Eh.
Zelensky atashinda na njaa, ila sio kushinda vita.
Eh. Eh.
Amelikoroga, limeganda, kulinywa hawezi, inakuwaje?
Mm. Aha.
Ni Mwakilembe yangu ni hayo.
Mimi ninakushukuru ndugu yangu.
Mengine ni mengineyo.
Asante sana.
Sasa tunakumbusha tu wanazengo
Mm.
wasahau, tunawakaribisha kwenye kundi la wababa wa kivita na historia ya dunia.
Mhm.
Tunawakumbusha, tunakaribisha pia kwenye grupu la wababa wa kivita na historia ya dunia huko WhatsApp.
Mm.
Basi wapige namba 0762 15 50 25.
Mhm.
0762 15 50 25.
Mm.
Mimi yangu ni hayo Mwakilembe.
Ninakushukuru ndugu yangu.
Ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine makombora na mabomu.
Ehe. Eh. Eh.
Huko Bakhmut ni kama vile ni mji ambao ulikuwa ukaliwi na watu miaka zaidi ya 1000 iliyopita huko Bakhmut. Yaani kama watu hawajawahi kuishi hayo maeneo, ni kiberiti kimetembea, au ni kama vile walimwagia petroli wakachoma, au ni kama sehemu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kufanyia majaribio ya makombora ya nyuklia ama atomi.
Eh. Eh. Ehe. Mhm.
Hali ni mbaya sana. Zelensky yupo Ulaya, ameenda kusisitiza kuongea bosi wake wampatie ndege, wampatie vifaru.
Mm. Mm.
Ameenda pia kuongea na wajeshi wake ambao wako huko wanapewa mafunzo, lakini nampongeza, anapambana.
Mm.
Lakini ingekuwa mimi nikakome mwanaalamu apite.
Mhm. Kweli.
Mwakilembe, nikushukuru.
Asante ndugu yangu.
Haya.